You prepare yourself for the word of God, that the Lord God is going to write it in your heart, and you will live by it in the name of Jesus.
Ambalo na utaishi kwalo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Allow me also to welcome the lovers of the Lord
Ruhusu niwakaribishe wapenzi wa Bwana
who are following us in the online.
ambao wanatufuata katika mitandao.
I welcome you all.
Na wakaribisheni nyote.
I bless you all in the name of Jesus as we are preparing ourselves together for the whole anointing.
Na wabariki nyote kwa jina la Yesu. Tunapojiandaa kwa ajili ya pako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme mfalme apewe sifa.
Welcome now. Hallelujah. Set up your aerial. Open your spiritual understanding.
Kaweze kufungua ufahamu wenu wa kiroho.
Pens and notebooks.
Kalamu na kala.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm still dealing with doing what is required to get what is desired.
Kutenda kile kinatakana, kupokea kile kinahitajika.
If you do what is required and get what is desired, you will be renewed in new level of transformation.
Kitenda kile kinahitajika na kupokea kile kimetamanika, utafanywa upya katika mabadiliko.
You begin to command signs and wonders.
Utaamrisha ishara na maajabu.
You will start living when your operation changes
Utaanza kuishi wakati kutenda kwako kunabadilika kwa neno la Mungu.
at the word of God. The word that you hear, that is what you are going to do.
Neno unalolisikia ndilo utatenda.
In that failure, you will place the word of God that is in you.
Katika kushindwa huko utatumia neno la Mungu lililo ndani yako.
I summed it and I said, living at the word of God.
Inasema kwa yote kuishi kwa neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
When you live at the word of God,
Ukiishi kwa neno la Mungu,
when you live at the word of God,
ukiishi kwa neno la Mungu, jina la Bwana litukuzwe.
praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
This level, you will see problems. Problems will be there.
Kwa kiwango hicho changamoto zitakuwa.
Challenges of life will be there.
Changamoto za maisha zipo.
But you will see them as if they are not existing.
Utaziona kana kwamba zipo.
Hallelujah.
Haleluya.
When you see them as not existing, when you see them, you will see them, I cannot be moved by this.
Ukiziona kana kwamba zipo, ukiziona utaona kana kwamba ziweze kutingisha
None of this moved me.
ama ikaweze kuniondoa.
Problems are there.
Changamoto zipo.
Challenges are there.
Changamoto zipo.
But none of them will move you.
Lakini ukijua ya kwamba itakuwa mojawapo itakuzuilia.
None of them will stop you. You live a life that you are unstoppable with the challenges or problem.
Utaishi maisha ambayo huwezi zuilika na changamoto na shida.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul said, none of this moved me.
Mungu akasema kwa sikuweza kutingisha.
And Jesus, at a point of death, he said, let the will of God be done.
Yesu wakati wa kifo akasema wacha mapenzi ya Bwana ifanyike.
Hallelujah.
Haleluya.
No panic.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Let the will of God be done at a point of death.
Mapenzi ya Bwana yatimie wakati wa kifo.
You see that is coming.
Unaona inakuja.
Everything is in place.
Kila kitu kipo.
But your prayer, not outside the word of God.
Lakini maombi sio nje ya neno la Mungu.
Let the will of God be done.
Wacha mapenzi ya Bwana yatimie.
And you are done. You are finished.
Umemaliza.
You allow the enemy to do what he can do.
Naruhusu adui kutenda kila anaweza.
That's the prayer of Shadrach, Meshach, and Abednego in Babylon.
Ombi la Shadraka, Meshaki na Abednego.
That is Daniel 3:17.
Danieli 3:17.
If that is the thing, then our God whom we serve will deliver us.
Kana kitu. Mungu wetu tunayemtumikia ataweza kutukomboa.
And you seal a deal. Hallelujah.
Amen.
Praise be the name of the living God.
Jina Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Doing what is required to get what is desired.
Kutenda kile kinahitajika. Pokea kile kinathamanika.
Point number one.
Kipengele cha kwanza.
The first thing God wants us to do is to accept his offer of salvation.
Kitu cha kwanza watu Mungu anahitaji kwetu ni kupokea zawadi ya wokovu.
Is to accept his own offer for salvation.
Kubali zawadi yake ya wokovu.
That is to accept Jesus, the Lord of Lords,
Kubali Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme,
King of Kings, to be your personal savior.
kuwa mwokozi wa maisha yako.
To accept God's offer for salvation.
Kukubali zawadi ya Bwana kwa ajili ya wokovu.
Anybody who wants to do what is required to get what is desired, you cannot do what is required to get what is desired if you are not accepting God's offer
Yeye atakaye kutenda kile kinahitajika. Huwezi kutenda hayo pasipo kukubali zawadi ya Bwana.
for salvation, to be Jesus Christ, King of Kings and the Lord of Lords, to be your personal savior.
Wokovu wetu kuwa Kristo Yesu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kuwa mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
I am in the book of John chapter 3, verses 15 to 16.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 15.
Accepting the offer of God for salvation.
Kukubali zawadi ya Mungu kwa wokovu.
Yes, welcome.
Karibu msomaji.
I read the word of God from the book of John, chapter 3. I read from verse 15 to 16. 15. That whoever believes in him should not perish, but have eternal life.
Continue.
16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are going in the way of the word of God, when you hear this, you clap.
Ukisikia maneno kama haya unapiga makofi kwa sababu inakuelekeza.
Because it is on your direction. We are in verse 15.
Mstari wa 15.
The Bible says that whoever believes in him
Maandiko yanasema ili kila mtu aaminie,
should not perish, but have eternal life.
amen, awe na uzima wa milele katika yeye.
Accepting God's offer for salvation
Kukubali zawadi ya Mungu wako,
is believing in Jesus, and you if believe in him, despite challenges of this world, despite calamities, it doesn't matter which mountain and valley that are before you, but what you know, you will not perish.
kuamini kwa Kristo, ukiamini kwake, japokuwa changamoto za dunia, japokuwa majangwa, talishi milima na mabonde, kile unafahamu hautaangamia, lakini mbele yako
But ahead of you, there is everlasting life.
kuna maisha ya milele
That is God's offer.
ambayo imetoka kwa Mungu.
If you accept it by doing what is required to get what is desired.
Wakati unakubali kutenda kile kinahitajika, kupokea kile umetamani.
Verse 16, the Bible says, for God so loved the world
Mstari wa 16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
In this life, you can continue living without accepting God's offer for salvation, but in the end, you will perish.
Katika maisha waweza endelea kuishi bila kukubali Mungu kwa ajili ya wokovu, lakini mwisho utaangamia.
Hallelujah.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the Lord. Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
If you do what is required, you get what is desired, you will get everlasting life.
Kitenda kile kinahitajika, unapata kile umetamani, utapokea maisha ya milele.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
This offer is because of the love of God.
Wadi hii kwa sababu ya upendo wa Mungu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
The only thing that he can do for us to save our soul is to offer his only begotten Son.
Kitu pekee unaweza tena ili tukaweze kukomboa nafsi zetu ni kuweza kutoa mwana wa pekee.
He is not forcing you, but he's telling you that if you take appropriate action at the right time, when the breath of life is still in you, when you are not confused in the ICU, when the mortuary is waiting to welcome you, this is the right time for a man to make a proper decision, a decision that cannot break you.
Hakulazimishi, lakini anakueleza kichukua hatua inayostahili wakati una uhai ndani yako, wakati hujachanganyikiwa hospitalini, uweze kukaribisha. Ndio wakati mwafaka. Mtu amefanya maamuzi, maamuzi ambayo itakuangamiza,
It is not a foolish decision, a decision that God made in his heart to offer for us a salvation in his only Son, because he loved us.
sio upumbavu ambao Mungu amefanya mwanao kuweza kujitoa wokovu katika mwana pekee, kwa sababu alitupenda,
God loves you so much.
alimpenda sana, kwa katika mfano wake, katika mfano,
You are in his image, his likeness, and he gave you God's spirit. Give him the nice Microphone. That is lack of proper preparation. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
This offer, it is because of love.
Kwa sababu ya upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
This offer is because the love that God loves the world.
Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, akachukua hatua
He made an action of giving his only son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
ya kumtoa mwana wa pekee ambaye mwamini asiangamie, bali apate uzima wa milele.
This everlasting life that the Lord promised for only those who believe in his only son, those who accept him, the lovers of the Lord.
Kuna maisha ya milele ambaye Mungu aliahidi kwa walioamini kwa mwana wa pekee, wanaokubali, wapenzi wa Bwana.
We can engage in levels of prayer.
Naweza husika kwa viwango vya maombi,
We can fast for earthly things.
naweza kuombea vitu vya dunia,
God can give us, can release them, because he gave them even to the Gentile.
unaweza kuachilia, kwa sababu aliweza kutupatia maisha ya milele.
But everlasting life, hallelujah, praise the Lord, is because of the decision that you will make when you are alive.
Haleluya. Jina Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya maamuzi utafanya ukiwa hai.
Hallelujah.
Haleluya.
I am in verses 35 to 36, the same John chapter 3.
Mstari wa 35 hadi 36.
I read the word of God from the book of John chapter 3. I read verse 35. The Father loves the Son, and he has given all things into his hand.
Verse 36.
36. He who believes in the Son has everlasting life, and he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him.
Let us go to verse 35. Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Preachers will preach and preachers will come and go.
Nahubiri na kwenda
You will level them. You will graduate them.
kuweza kuwatafuta kwamba unaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
But the message is one.
Lakini ujumbe ni mmoja.
Message is one.
Ujumbe ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
The message is one.
Ujumbe ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Is to accept the choice of God
Ukikubali maamuzi ya Mungu kwa ajili ya wokovu, maandiko yanasema
for salvation. The Bible says, the Father loves the Son,
Baba ampenda mwana
and he given him, and he given, and has given all things into his hand.
naye ampa vyote mkononi mwake.
When God offered his only begotten Son,
Mungu alipomtoa mwana wa pekee, jina Bwana litukuzwe,
praise the Lord, to die because of our sin, so that we receive everlasting life, he loved us, and also he loved him, and he gave him all things for us.
kufa kwa sababu ya dhambi zetu ili tukapokee maisha milele. Alitupenda na pia akampenda na akampatia vyote kwa ajili yetu.
Everything that you want is in Jesus.
Kila kitu unachohitaji iko katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
If you believe in him, you are rich.
Ukiamini kwake, wewe ni tajiri, wewe umejazwa
You are full. You live a life of abundance, a life of more, because all things are in him.
naishi maisha wingi, maisha ya wingi, kwa sababu vyote viko ndani yake.
There is nothing that is outside Jesus.
Hakuna kitu kinapatikana nje yake.
Anybody who is blessed, we don't look on the blessing that you have, but we go in your relationship, in the foundation of your relation with Jesus, how you accept him, how you know him, how you are serving him.
Yeyote ambaye amebarikiwa ataangalia baraka zako katika mahusiano, misingi yako ya uhusiano na Kristo, vile ulivyomkubali, vile unamfahamu, vile ambavyo unamtii
The one that all things was given to him.
wako, ambao yote yalipewa, sio kitu kimoja, vitu vyote ni vyake ukikubali.
Not one thing. All things belongs to him if you accept him. Verses 36.
Mstari wa 36, maandiko anasema
The Bible says, he who believes in the Son
amwaminiye mwana
has everlasting life.
ana uzima wa milele,
And he who does not believe the Son shall not see life,
asiyemwamini mwana hataona uzima,
but wrath of God abides on him.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
What do we understand by this?
Unafahamu nini?
If you fully accept God's offer for salvation, when you are living in this world, everlasting life starts here.
Ukakubali kikamilifu kutoka kwake, ukiishi hapa duniani, maisha milele huanzia hapa.
You will start seeing the power of God here.
Utaona nguvu za Mungu hapa,
You will start seeing the hand of God here.
utaona mkono wa Mungu,
You will start seeing the miracles of God here.
miujiza ya Mungu utashuhudia hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what is written. You cannot change it.
Kimeandikwa,
He who believes in the Son has everlasting life.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele.
As you continue living, you ignore challenges.
Unapoendelea kuishi, unapuuza changamoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
You ignore doctors' languages.
Unapuuza lugha za madaktari.
You are above poverty.
Wewe ni juu ya ufukara.
You are above curses.
Wewe ni juu ya laana.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Why? You are living when an everlasting life is already in you.
Unaishi kati maisha ya milele iko ndani yako.
It is something that is with us.
Ni kitu ambacho kiko nasi tunapoendelea kuishi, maisha ya milele iko ndani yetu.
As we continue living, everlasting life is with us. Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
He who does not believe the Son shall not see life.
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
That life you will not see it.
Maisha ya utayaona.
There is a life that we must see.
Kuna maisha ni lazima tushuhudie.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
So when you are praying, pray to God, I want to see life.
Wakati muombapo, omba Mungu, nataka nishuhudie maisha.
The same standard of your believing, of accepting the offer of God for salvation, must be in such a high voltage that will enable you to see life.
Kiwango cha kuamini kwako, kukubali zawadi ya wokovu iwe katika kiwango kikuu kwamba itakuwezesha kuona maisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you cannot see life as you continue living, then that is a fake believing.
Wapo uweze shuhudia maisha unaendelea kuishi, Amen. Ni kuamini ambako ni gushi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
But the wrath of God abides on him.
Ghadhabu ya Mungu inamkalia.
If you're not believing, anything can happen.
Kama utaamini, chochote chaweza kutendeka.
Anyhowly.
Vile vyote vile.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm in the book of 1 John chapter 4 verse 9.
Yohana wa kwanza.
1 John chapter 4 verse 9.
Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9.
Welcome.
Karibu msomaji.
I read the word of God from the first epistle of John, chapter 4, verse 9. Bible says, in this the love of God was manifested toward us, that God has sent his only begotten Son into the world, that we might live through him.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, in this the love of God was manifested towards us,
Maandiko yanasema katika hili pendo la Mungu lionekana kwetu,
that God has sent his only Son begotten Son into the world, that we might live through him.
kwamba Mungu amemtuma mwana wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
At any time you live, your degrees and your masters must be in Jesus.
Wakati wote iwe katika Kristo.
That as I'm living in this world, I'm not living because of my wisdom or understanding, not because of your level of education, not because of accumulation of wealth that you have, not because where you were born, but you are living because of Jesus.
Napoishi hapa duniani, siishi kwa sababu ya ufahamu na hekima, kwa sababu ya viwango vya masomo, kwa sababu ya utajiri wako, kwa sababu mahali ulikozaliwa, unaishi kwa sababu ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The main reason why God sent his only begotten Son in this world, the one that he loved, that when we live, we should not live on our own.
Sababu kuu sababu Mungu alituma mwana wa pekee hapa ulimwenguni, neno ambalo alipenda, tukiishi, tuishi, siishi kwa nguvu zetu, tuishi kwa sababu yake.
We live because of him. Hallelujah.
Hallelujah.
This is the life of Apostle Paul.
Ndio maisha ya mitume Paulo.
And he said, for me to live, it is Christ.
Ili niishi ni Kristo, nikifa
And when I die, it is gain, because I'm going to live everlasting life.
ni faida, maana nitaishi maisha milele, sitapoteza.
I am not lost. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Clap for the Lord once more.
Pigia Bwana Mungu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme atukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Read also in the book of Romans chapter 5 verses 8. Romans 5 8.
Kitabu cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 8.
And you prepare John chapter 1 verse 12.
Yohana 1:12.
Welcome.
Karibu msomaji.
I read the word of God from the book of Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrates his own love toward us. In the while we were still sinners, Christ died for us.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
God prepared his son
Mungu alimwandaa mwanawe
before we were saved, when we were still in the world as sinners.
kabla tujakombolewa, tukiwa ulimwenguni kama wenye dhambi.
But God demonstrated his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us to take away our sins.
Kristo kuondoa dhambi zetu.
He died for us so that we live a life that God wants us to live.
Alikufa kwa ajili yetu ili tuishi maisha ambayo Mungu anahitaji tuishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
There is how God wants us to live when we accept the offer of God for salvation.
Kuna vile Mungu anataka tuishi tukikubali zamani.
That is why he came for sinners.
Ndio maana alikuja kwa wenye dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those who live in darkness should not live in darkness anymore.
Wanaoishi katika giza wasiishi kwa giza tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you are continue living and serving the Lord aimlessly, shallowly, no and understand this salvation, God offered his only son and died for our sins.
Ukiendelea kuishi ukitumikia Mungu bila mwelekeo. Amen. Jua na ufahamu wokovu huu, Mungu alimtoa mwana wake pekee akafa dhambi zetu ili tukiishi tuishi kwa nguvu zetu, tuishi kwa ajili yake.
So that when we live, we should not live for our own, but we live for him. Anything that we want, we request through his name, but we can only be granted our plea when we believe in him.
Chochote tunataka tutaomba kwa jina lake, tutapokea tu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
But God demonstrated his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us to take away every sin that is in us.
Kutuondolea kila dhambi iliyoko ndani yetu.
If only you believe in him.
Amen.
Believing is making a personal decision.
Kuamini, kufanya uamuzi wa kibinafsi.
When you hear the word of God being addressed with deeper revelation, and you look on yourself and you say, I am not stone.
Hata kutumia neno la Mungu likiweza kunena na ufunuo wa ndani, unajiangalia naona kwamba mimi si jiwe, mimi si mnyama, mimi ni mwanadamu, naweza kufahamu mambo.
I am not a wild animal. I am a human being. I can understand things. The word of God that is dressed is for me to direct me how I live on this planet called earth when I believe, hallelujah, in the only Son of God as my personal savior, that because God demonstrated his love towards us when we are still sinners.
Neno la Mungu ambalo linanena ni kwa ajili yangu, kunielekeza vile ninaishi. Amen. Nikiamini. Hallelujah. Mwana pekee wa Mungu kama mwokozi wa maisha. Kwa vile Mungu alionyesha upendo kwetu sisi tukiwa wenye dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
And Christ died for us.
Kristo akafa kwa ajili yetu.
This salvation, the Son of Man died, the Son of God died for us.
Kwa huu mwana wa Mungu alikufa kwa ajili yetu.
He shed blood, a miserable death at the Calvary.
Alimwaga damu, maisha yake mali umebeba msalaba kaweza kupigana.
He carried the cross. People spat on him. Hallelujah. He was nailed at the cross.
Hallelujah.
He cried, Eloi, Eloi.
Alipigwa msumari, kalia Eloi Eloi.
Hallelujah.
Hallelujah.
But nobody pitied him because the word of God had to come to pass for salvation to stand.
Kuna mtu alimsikia. Neno la Mungu ilibidi litimie ili wokovu usimame.
Salvation is standing.
Wokovu unasimama
It's only because of the death and resurrection of Jesus.
kwa sababu ya kufa na kufufuka kwake, kwa sababu ya neno la Mungu ambalo ukiamini utaangamia, taishi uzima wa milele.
Because of the love of God. That whoever believes in him should never perish, but has everlasting life. God promised everlasting life.
Mungu alituahidi uzima wa milele ambayo inaweza kuwa ni yetu.
That should be our target. Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you have any kind of prayer or any kind of doctrine, put it aside.
Ukiwa na aina yote ya maombi weka kando.
Praise God.
Jina Bwana litukuzwe.
John chapter 1 verse 12.
Yohana 1:12.
I read the gospel according to John chapter 1 verse 12.
Welcome.
Karibu msomaji.
But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But as many as received him,
Bali wote waliompokea,
to them he gave the right to become children of God.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
To those who believe in his name.
ni wale walioamini jina lake.
If you are a child of God, there is a power to be a child of God.
Ukiwa mwana wa Mungu, kuna nguvu kuwa mwana wa Mungu.
There's a mystery to be a child of God.
Kuna siri katika kuwa mwana.
In your distress, When you cry, God will listen to you.
Katika kilio chako uliapo, Mungu atakusikia, atakusikia, atakukomboa.
God will hear you. And God will deliver you. Remember, we serve a God that there is nothing that is too hard for him that he cannot do for his children.
Kumbuka, tunamtumikia Mungu. Hakuna jambo gumu wewe hawezi kutenda, sio kwa kila mtu, lakini watoto wake.
Not for everybody, but his children. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
God will hear your voice.
Mungu atasikia sauti yako.
God will identify your name.
Mungu atatambua jina lako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
To those who believe in his name,
Kwa walioamini jina lake,
your salvation must be in such a way you are believing in the name of Jesus.
wokovu wako lazima uwe katika hali uliamini jina la Yesu.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise King of Kings.
Falme falme atukuzwe.
Point number one.
Kipengele cha kwanza,
Point number one. We are helpless in our sin and cannot be good enough to overcome our sin and enter his presence. We cannot enter his presence.
hatuwezi ingia uweponi pake pasipo na kuwa utakatifu.
I repeat.
Narejelea tena,
We are helpless.
hatuna msaada, tuna tumaini.
We are hopeless in our sin. When we are in sin, we are hopeless
Tukiwa katika dhambi hatuna tumaini,
and cannot be good enough to overcome our sins
hatuwezi kuwa wema kushinda dhambi zetu,
and enter his presence.
kuingia uweponi pake.
Point number two.
Kipengele cha pili,
That is why Jesus came into the world to take the punishment we deserve,
maana Yesu akaja duniani kuweza kuondoa ghadhabu,
to take the punishment that we deserve.
ghadhabu ambayo tunastahili.
When we put our faith in Christ,
Tukiweka imani yetu kwa Kristo,
our purpose of knowing and glorifying God.
lengo letu la kumjua na kuweza kumtukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
In the book of 2 Corinthians chapter 5, verses 15 to 6, verses 15 to 17.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 15 hadi 17.
Read verse 15 stroke 17.
Soma mstari wa 15.
2 Corinthians chapter 5, verse 15 stroke 17.
Mstari wa 15 na wa 17.
I read the book of 2 Corinthians chapter 5. I read verse 15 stroke 17. 15. And he died for all, that those who live should no longer for themselves, but for him who died for them and arose again.
Verse 17.
17. Therefore, if anyone is in Christ, is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new.
At your own time, read it all. Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Let us go verse 15.
Mstari wa 15.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The offer of God for salvation.
Kwa ajili ya wokovu.
And he died for all,
Alikufa kwa ajili ya wote,
that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again.
ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili yake aliyekufa kafufuka kwa ajili yao.
The death and resurrection for Jesus is for the whole world.
Kufa na kufufuka kwake ni kwa dunia nzima, sio kwa Wahindi ama Waarabu
It's not for Indians. It's not for Arabians. It's not for Wazungu.
ama Wazungu,
It is for all who live.
ni ya wote wanaoishi.
Hallelujah.
Haleluya.
The death and resurrection for Jesus unite all people of all races.
Naunganisha watu wote.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
And he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again.
Ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili yake aliyekufa kafufuka kwa ajili yao.
Hallelujah.
Haleluya.
When you accept the offer of God for salvation,
Unapokubali zawadi ya wokovu, aliyekufa kwa wote,
the one who died for all, that when we live in this planet called us, we are not living because we are eating good food.
kiishi hapa duniani, hatuishi kwa sababu ya chakula chetu,
We are not living because we are sleeping in nice houses.
Tuishi kwa sababu ya nyumba nzuri.
We are not living because we are known with great people.
Tuishi kwa sababu tunatambuliwa.
We are not living because we can reach the best doctors.
Kwa sababu tunaweza kuwa na madaktari.
The best medicine is Jesus.
Dawa iliyo bora ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
The best referral is Jesus.
Yesu ndiyo bora.
If you believe and you trust in him, that the love of God, that before when we were still sinners, he died for us, that those who believe, as we are believing right now, we should believe in him alone, alone, and alone.
Ukiamini na ukimtumaini ya kwamba upendo wa Mungu kabla tukiwa wenye dhambi alikufa kwa ajili yetu. Kwa wale wanaoamini ambao wanaishi sasa wanaamini kwa yeye peke yake.
If you believe in him, you surrender everything to him.
Ukiamini kwake pekee, unaachilia kila kitu kwake.
When you wake up very early in the morning, you ask for permission for that day.
Wakati unarauka asubuhi, unaomba ruhusa kwa siku hiyo,
Because he has power to control all your ways for that day.
maana ana nguvu kutawala njia zako zote kwa ajili ya hiyo siku.
How you will eat, how you will sleep, how you will travel, and everything that you plan for that day, when you are believing him, hallelujah, you must ask permission.
Amen. Vile utalala, vile utasafiri, kila kitu unachopangia kwa siku, ukimwamini. Haleluya. Lazima uombe ruhusa.
And even when you are going to sleep, you must ask permission because you want to arise again in the morning.
Naenda kulala, uombe ruhusa, maana unataka kuinuka tena mapema.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
That's how we can see the level of your believing in the operation in the eyes of the church.
Kuna vile utaona viwango vyako vya kuishi kwa macho wanadamu.
That we are coming, but our heart is not fully believing in him.
Tukija mioyo yetu haimwamini kamilifu.
We are still living by the use of our mind.
Tunaishi kwa kutumia akili zetu.
If you cannot surrender everything in his hand, that this thing is here, but I surrender it to you.
Kama hujaachilia kila kitu mikononi mwake na kwa lakini ajiachilie kwako.
It is up to you now.
Amen.
Whether good, whether bad, it is not in me because of my belief that as I continue believing, you died and resurrected for me, that when I believe, I live, I live because of you.
Wapo chema ama kibaya, haiko ndani yangu kwa sababu ya kuamini kwangu. Napoendelea kuishi, ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu. Nikiamini, taishi kwa sababu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina Bwana litukuzwe.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
And that from that point, you will start seeing happiness in your life.
Kuanzia hapo utaanza kuona furaha katika maisha yako.
And your heart will start rejoicing.
Moyo wako utafurahi.
Whether you are jobless, whether you are married, unmarried, hallelujah.
Iwapo una kazi, iwapo umeoleka hujaoleka. Haleluya.
Whether you have a child or don't have a child, praise the Lord.
Iwapo una wana ama hauna, Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
It is the point that will start living as an overcomer.
Anza kuishi kama mshindi, maana kuna mmoja kati ambapo ukimkosa, vile unaendelea kuishi haujakamilika.
Because there is one that when you miss him, as you continue living, you are not complete. We are only complete when we believe in him.
Tumekamilika tukimwamini, maana alikufa akafufuka.
Because he died and resurrected for those who believe, to believe in him and him alone.
Kwa wanaoamini naishi kwa yake peke yake.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Clap for King of Kings.
Falme falme akapigia makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
When it's come in the platform
Wakati ukipata nafasi ambao unataka kutukuza yule ambao unaishi kwa sababu yake,
that you want to praise, the one that you are living because of him. Sometimes I'm being amazed when I'm seeing the people of the Lord, when people are worshiping Jehovah Yahweh, and you are eating your nails, and some are sleeping, and some are in a state of confusion.
wakati mwingine anashangaza ukiona watu wa Mungu, watu wakiabudu Jehova yao na unakula tu makucha yako, wengine wanalala, wengine wanachanganyikiwa.
It is a time that you need more and more of God in you.
Ni wakati unahitaji Mungu zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Because those investments that you are investing, you want to eat them.
Maana kuwekeza huko unawekeza, unataka kukula, unataka uone.
You want to see them. But there's one that can grant your life.
Kuna mmoja ambaye anaweza kukupa maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Falme falme atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
May you know in your understanding that when you live, there is one that died for you and resurrected for you, that when you live, you live because of him.
Kaweze kufahamu ukiishi kuna mmoja ambaye alikufa akafufuka. Uishipo unaishi kwa sababu yake.
That is King of Kings, Jesus of Nazareth, the only Son that God offered because he loved us.
Na mfalme wa wafalme Yesu wa Nazareti, sababu anaweza kutoa, sababu alitupenda, sababu anakupenda, anakupenda.
God loves you. God loves you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
People may underrate you.
Watu watakudharau, wanaweza kunena kinyume
People may speak ill of you of their substances, because of their mind.
kwa sababu ya vitu vyao, kwa sababu ya akili.
Hallelujah.
Haleluya.
But the one who will never change, his name is Jehovah Yahweh.
Lakini neno ambayo itabadilika, jina lake Yehova Yawe, anakupenda, anakupenda vile ulivyo, vile ulivyo,
He loves me. He loves you. The way you are, how you are, that house where you are living, in that far end, where people are rejecting you, God have never rejected you.
vile uishivyo, katika kule mwisho, kati kila mtu alikata, Mungu hajawahi kukataa.
Hallelujah.
Haleluya.
He sent his son for all who are believing to live because of him.
Alituma mwanao kwetu sote ambao wanaamini wanaishi kwa sababu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God church.
Sometimes I become mad with my God.
Wakati mwingine anakuwa wazimu na Mungu wake,
If I'm reading such a wonderful words that I, Wilson, the way the word vomit me, God loves me.
wakati anaachilia mambo haya kwamba E.M. Wilson, vile neno lamtoka, Mungu anampenda, Mungu anampenda vile alivyo, Mungu anampenda vile anakaa hivyo, anampenda.
God loves me. How I am, God loves me. The way I look awkward in the eyes of men, God loves me.
Mungu anampenda.
I'm living because of him.
Naishi kwa sababu yake, sio kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya masomo.
Not because of money. Not because of my level of education. Hallelujah.
Haleluya.
Not because of sarakasi that I can do in this world.
Kwa sababu ya mambo ya dunia.
But I'm living because of him.
Naishi kwa sababu yake,
Because of the love that God loves me.
kwa upendo ambao amempenda.
That those who live in this world live because of him.
Ukiishi katika dunia kwa sababu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
Anybody who wants to enjoy life, believe in him.
Yote anayetaka kufurahia maisha kaweze kumwamini.
Verse 17.
Mstari wa 17.
Tell time not to move very fast.
Ongea na wakati, utulie kiasi.
There's a word for you. Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, if anyone is in Christ,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
he is a new creation. Old things have passed away.
kale yamepita, tazama
Behold, all things have become new.
yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
Not when somebody is in America or in Europe.
Si wakati mtu ako kule Marekani,
Not when you are in South Africa.
si wakati uko kule.
Hallelujah.
Haleluya.
Not when you are pursuing your masters.
Si wakati ambapo unasoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Only if you are in Christ.
Wakati uko ndani ya Kristo,
The offer of God for salvation.
ahadi ya Mungu ajili ya wokovu, ukimkubali.
If you accept him. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You become new.
Unakuwa mpya, unakuwa kiumbe kipya.
You become new. Sometimes we can underrate the power of scriptures and sit about curses that are following you.
Wakati mwingine tunaweza kudharau nguvu za maandiko, kunena kuhusu laana ambazo zinakufuata.
Curses cannot follow anybody who is in Christ.
Siwezi kufuata yeyote ambaye ndani ya Kristo.
Anybody who is in Christ, he is separated.
Yeyote aliye ndani ya Kristo, yeye ametengwa,
He is sanctified.
yeye ametakasika.
Hallelujah.
Haleluya.
He is washed by the blood of Jesus.
Amesafishwa kwa damu ya Yesu.
His mind is renewed.
Akili yake imefanywa upya,
He is not operating with the old mind.
hatendi na nia ya kale.
Hallelujah.
Haleluya.
His thinking capacity have changed.
Mawazo yake yamebadilika,
He is thinking the things that are in heaven, where Christ is living.
anawaza mambo ya mbingu pale ambapo anaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that now we are supposed to come out and come out completely.
Kuna vitu tunastahili tuondokee kabisa.
And when we teach them, then we are undermining the scriptures.
Wakati tunafundisha tunadharau maandiko.
That level of our belief is not in such a way that the foundation of our forefathers cannot follow us.
Kiwango cha kuamini hakiko katika njia. Misingi ya baba zetu haiwezi kutuandama.
Hallelujah.
Haleluya.
This scripture in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17 is silencing every generational curses and foundation and nothing
Inanyamazisha kila kitu katika maisha yetu kwa sababu ya zawadi ya Mungu.
because of the offer of God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
He was made a sacrifice for us.
Alifanya utakaso,
Jesus is a sacrifice for the world.
ameweza kutakaswa kwa ajili ya dunia.
When we believe in him, it's enough.
Tukimwamini yatosha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
It's a new creature. Everything have come new.
Kila kitu ni kipya.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm in the book of Galatians chapter 2, verses 20. Galatians 2:20.
Wagalatia mlango wa pili mstari wa 20.
I read the epistle of Paul the Apostle to Galatians chapter 2, verse 20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
There's a kind of life that Paul the Apostle was living to crucify the people of the Lord.
Na aina ya maisha ambayo mtume Paulo aliishi kuweza, alikuwa muuaji.
He was a murderer. His character was very bad.
Tabia yake ilikuwa mbovu.
He was a killer.
Alikuwa muuaji.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Even when he entered Jerusalem together with other disciples, people rejected him.
Alipoingia Yerusalemu alikataliwa.
They say, if it's this one, this one cannot carry the mantle of Jesus.
Alisema huyu hawezi kubeba taa ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But it's the word of God that confirmed that this one now is a new creature.
Neno ambalo limethibitisha ni kumbe kipi?
This is a testimony for Jesus, for Paul.
Shuhuda wa Paulo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, I have been crucified with Christ.
Maandiko yanasema nimesulubiwa pamoja na Kristo,
It is no longer I who live, but Christ lives in me.
lakini ni hai, bali Kristo yu hai ndani yangu.
And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
If the pattern of life change,
Iwapo mtindo wa kimaisha utabadilika,
that the life that you live in the flesh, you live by faith.
maisha unayoishi kimwili ni ya imani.
And the Bible says, the just shall live by faith.
Maandiko yanasema wenye haki wataishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
If you live a life of faith that in your flesh, there is nothing that you cannot do.
Kiishi maisha ya imani katika mwili, kuna kitu utaweza kutenda,
There is nowhere that you cannot reach.
kuna mahali utaweza kufika.
Hallelujah.
Haleluya.
And Paul testified, I can do all things in Christ who strengthened me.
Nakushuhudia, naweza yote kwa Kristo anitiaye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
If you are in him, you live as an overcomer.
Ukiwa ndani yake unaishi kama mshindi.
You are unstoppable.
Wewe huzuiliki.
Challenges you see as if that they are not existing.
Changamoto zipo, tazionekana kwamba zipo.
But when you enter a place, people must testify that we have never seen such kind.
Kaingia mahali lazima watu washuhudie, hatujawahi ona kama ambaye anaweza nani,
Who can be this? That even the wind is obeying him.
na hata pepo na mtii.
That is another level of high voltage of command that can enable you to command poverty, that people can reject you.
Kiwango kingine cha kuweza kuamrisha, tamrisha fukara, watu wanaweza kukataa.
You cannot marry. You cannot be married because of the circumstances and the situations that people might see and people might see speak.
Huwezi kuoleka, huwezi kuoleka kwa sababu ya hali na hali zako. Watu wataona, watu wataweza kuona, lakini ukiwa kwa Kristo naweza kutawala, utaweza kuonekana yeye, utaweza maisha,
But when you are in Christ, when you are crucified and resurrected together with him, the kind of life that we are living, you don't live your life of your mother and your father, but you live a life that is in Jesus.
auishi maisha yako ya mama yako na baba yako, naishi maisha ambayo iko katika Kristo.
And Jesus said, I am from above and I am above all.
Yesu akasema zaidi
You are above poverty.
ya vitu vya magonjwa, zaidi ya laana.
You are above sickness. You are above death. You are above curses. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
I want to see a new beginning in the church.
Kuona mwanzo mpya ndani ya kanisa,
I want to see a move in power.
hata kuona nguvu.
The one that died for us is an overcomer.
Yule aliyekufa kwa ajili yeye ni mshindi.
Start living as an overcomer.
Tuanze kuamini mshindi, ninaishi kama mshindi.
I am living as an overcomer. Failure is not my portion in Christ.
Kushindwa sio fungu langu katika maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a time that you can stand in the pulpit like this at midnight and start prophesying for yourself that I thank you, Jesus, for dying and resurrecting because of me.
Ni wakati lazima tusimame, tuone kikao na tena na kuanzia pa kwa ajili yako, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili akafufuka kwa sababu yangu.
That life that I live in the flesh is not me, but By faith, I am living as an example, as I'm living as an overcomer.
Maisha naishi katika mwili sio mimi, Lakini imani ninaishi kama kama naamini kama mshindi na yeyote ya Jehova mimi namiliki.
All the riches of Jehovah, I am a possessor. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Those demons that died with poverty, those your grandmother and your grandfather, they will not come in your dream.
Waliokufa katika ufukara, ambao babu zako hawatakuja tena, hawatakuandama, kwa sababu ni mshindi.
They will not follow you because you are a champion. You are a giant.
Wewe ni mkuu.
What am I saying?
Na nena nini?
Knowing you are right in Christ.
Ukijua haki yako katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
We are living, serving God, and we don't know our right.
Tunaishi wakimtumikia Mungu, hatuna haki
Paul knew his right.
ya kuna ndio haki.
He was unstoppable.
Wewe unashiriki.
When he reached in the place, people say, today we see God in the image of man.
Tukifika mahali watu wanasema leo tunamuona Mungu kwa mfano wa wanadamu.
When he was bitten by a snake, people were thinking that he's going to die.
Aliweza kutoka fikiria kwamba atakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Those were just testimony.
Ilikuwa ni shuhuda ya kwamba Yesu Bwana wa Bwana, Mfalme wa Falme, Mwokozi wa maisha yangu.
I remember King Jesus, the Lord of Lords, the King of Kings, my personal Savior. When he entered the home of Lazarus and Mary and Martha, the sisters of Lazarus, told him, Jesus, you are late.
Yeye ndiye aliweza kuja, aweza kudai wale watu kumwita Yesu, umechelewa.
Jesus, you are late.
Yesu umechelewa, umeweza kufa na uko katika kaburi.
Your friend have died and is in the tomb. But Jesus told them, if you believe, all things are possible.
Yesu akaeleza, mkiamini yote inawezekana.
There are things that you are seeing.
Kuna vitu naweza kuona niko pale,
They are late. They can only be late if you are not believing in his name.
usipoamini katika jina lake.
What am I saying?
Na nena nini?
I'm speaking about the power of the Most High God.
Inafuata mambo
That when it is in a place, you are unstoppable.
kila watu uzili usikisiki unatoka na kopo miliki wa vitu kwa ajili ya kopo, utaweza kuinuka misingi ya kizazi kizazi, hautakufa.
You are unshakable. You move. You will be called the possessor of generation to generation. You will raise the foundations of generation to generation. You will not die. When people are thinking that you are about to die, the Bible says, those who wait upon the Lord, God will renew their strength.
Utanena wazi na kwamba maandiko yanasema wale ambao wanasema Mungu atawatia nguvu mpya.
May the Lord renew you.
Mungu akawatia nguvu mpya.
You don't know.
Hamjui, hamfahamu, hamna ufahamu.
You don't know. You don't know. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
We are in a moment of prayer and fasting that God is renewing us.
Katika wakati ya kufunga, Mungu anatufanya upya.
God is renewing us.
Mungu anatufanya upya.
Sicknesses must go.
Magonjwa yaondoke, laana ziondoke, hayaweza kuondoka.
Curses must go. Generational curses must go.
Kwa nini?
Why? We are new.
Sisi ni wapya, kale yamekwisha, tumepewa nia mpya.
All the things have passed away. You have a new mindset. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii maisha ya kwamba kumeumana kugumu, uchumi ni mbaya, toka huko.
Amen.
Toka huko.
Come out from that.
Sio si yetu. Hallelujah.
Hallelujah.
I have been crucified with him.
Sulubishwa pamoja naye.
It is no longer I who live.
Sio mimi tena aishie.
Paul was telling us, don't allow anybody to tell you you are yesterday.
Paulo alikuwa anatueleza, siruhusu yeyote kuambia kale.
You are not of the past.
Wewe si wa kale.
It's not about the past.
Si wa kale.
We serve Jesus of now.
Tunamtumikia Yesu wa leo, wa sasa hivi.
Sasa hivi. Shakaramokorebekese.
Hallelujah.
Yarabasandara mama marikeseke. Yoroboko sakata yabakasa. Simama nyuma ya huyu, that lady, God is renewing her. Hallelujah.
Hallelujah.
Start knowing.
Anza kufahamu.
Ashasuropoteke.
Shamazi.
Jaramakataka. This lady
Binti huyu
alifunguliwa na amerudi nyuma. Shetani ambapo inamfunga, ufunga sehemu zake za siri. Alafu anakuwa psh. That's the problem.
ndio changamoto.
And look now the power of God.
Tazama sasa nguvu za Mungu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
As I command power.
Amrisha Amrisha nguvu.
As I command power. As I command power.
Amrisha nguvu.
My God.
Mungu.
Set her free.
Weka
Unakuja kwa kichwa yake haraka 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 haraka. Haraka haraka, ninawachilia nguvu. Ninawachilia nguvu sasa. Out, out, out. Fire, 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 fire. Lord, set her free and free indeed.
Weka huru. Na
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I Am finishing.
Ninafika tamati.
I'm finishing.
Ninamalizia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'm in the book of Galatians chapter 6. Galatians 6, verse 4 stroke 17, and we finish.
Galatia 6
Welcome.
mstari wa 4 na 17.
Galatians chapter 6, verse 4 stroke 17.
Galatia 6 4 na 17.
I read the word of God from the book of Galatians 6, 4 stroke 17.
Yeah.
4. But let each one examine his own work, and then he will have rejoicing in himself alone, and not in another.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
In this journey of Jesus, this journey of faith, when you come to a prayer meeting like this, when you are in various places, hallelujah, the work that you are supposed to do,
Kwa safari ya Kristo, safari ya imani, kija kwa mkutano wa maombi kama katika mahali petu. Haleluya. Kazi ambayo unastahili kutenda,
but let each one examine his own work.
lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
And then he will have rejoicing in himself alone
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisi, wala si kwa mwenzake.
and not in another. Salvation remains with you.
Wokovu inabaki na wewe.
Now, I'm sowing a seed.
Sasa ninapanda mbegu ingine, itaenda kwenye mwamba na kwengine.
Some will rest in a rock and blah, blah, blah. Hallelujah.
Haleluya.
Examine yourself, where am I?
Kapime kazi yako uko wapi?
Is it really this word of God is in me?
Je, neno hili la Mungu li ndani yangu?
Is it really the kind of life that I'm living is not my life, but living the life that is in Jesus, that I live in the flesh by faith?
Je, aina maisha nayoishi si yangu? Kiishi maisha ile kwa Kristo, naishi kwa mwili.
If you see that you are not at the standard, then you start working on it.
Kiona kwamba uko katika kiwango, unaanza kuifanyia kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why the Bible says, work your own salvation with fear and trembling, because you are the one who knows yourself.
Ndio maana maandiko anasema fanyia kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka, maana wewe ndiwe unayejifahamu, ndio unayejifahamu mwenyewe.
You are the one who understands yourself. What am I saying?
Na nena nini?
Salvation remains with an individual.
Wokovu baki na mtu kibinafsi.
But your salvation will be measured in heaven when you are not in the flesh, when you are in the spirit.
Wokovu wako utapimwa mbinguni wakati uko katika mwili, ukiwa katika roho, hapo huwezi kurejea tena, huwezi rudi katika mwili na uweza kurithi nyumba zako na vitu vyote.
When you cannot return back, you cannot come back in the flesh and inherit your land, your houses, and all the necessary. When you go, you go.
Wakati umeenda umeenda, wakati
So it is a time for self-examination.
kuweza kujipima.
Hallelujah.
Haleluya.
That if it is God, you will start rejoicing in your word.
Iwapo ni Mungu, naanza kufurahikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Jiulize, na huyu Mungu ninamtumikia namna gani?
How do I serve my God?
Muda yangu nimepea Mungu namna gani?
How do I give my time to God?
Moyo wangu nimemimina kwa Mungu namna gani?
How do I surrender my heart to God?
Nikibarikiwa ninaabudu Mungu na mali yangu kiwango gani?
As am I blessed, do I worship my God?
Na huyu Mungu ninamjua kama nani? Kuna watu wanajua Mungu ni wa baraka.
Man,
Yeye anatafuta Mungu wa baraka. Kila mahali akienda yeye anatafuta Mungu wa baraka.
just seeking the blessings of God.
Haleluya.
Amen.
Isiwe namna hiyo.
It's not like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Wacha watu warudi katika misingi na wachunguze misingi yao, misingi ya kazi ambapo wanapenda, alafu watafurahia wenyewe. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hii sio kwamba ni wewe mwenyewe usukumwe. Wale ambapo wanajua neema iko ya kuabudu ndani yao, tokeni huko nyuma mkuje hapa muabudu.
There's grace to worship. Come and worship God.
Kila kitu ambapo unajua unaweza kumfanyia Mungu, fanya ukijua ya kwamba baada ya kufanya, unaona mambo ya Mwenyezi Mungu, how God works.
Anything that vile natenda kazi.
After serving from Friday Kesha,
Kwanza kutumika siku ya Ijumaa mkesha.
yesterday I ministered, at night I was here, and now I'm ministering.
Jana usiku amekuwa sasa na hudumu.
After finishing all these things, there are some errors that I'm doing right now as I'm preaching.
Baada ya kumaliza haya yote, kuna makosa anafanya kihubiri.
He will tell me that my son, I don't want this.
Mweleze kwamba mwanangu, sitaki hili.
This is foolish way of serving God.
Njia ya upumbavu ya kumtumikia taniamurisha
He will command me. Don't think that as I'm ministering right now, that everything is super, is pleasing God.
kwamba kila kitu inampendeza anapotumika.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jambo analeta ukuzo.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
So when I present myself before him next time,
Wakati anaenda mbele zake,
I come when I've examined myself.
anakuja wakati ambapo amejichunguza,
I know what I can do to please the heart of God, to enable me rejoice in my work.
anafahamu kile cha kumpendeza Mungu, kumwezesha kufurahikia katika kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
So at times, When the sun is setting, after finishing all your duties, present yourself before the Lord.
Wakati mwingine Wakati jua linatu kutenda kitu ambacho jipeane mbele za Mungu.
Tell God, correct me.
Mungu nirekebishe, nirekebishe mahali nimeenda makosa.
Correct me where I've wronged. Because you gave us opportunity to examine our works.
Umetupatia nafasi ya kuweza kuchunguza kazi zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Kanisa, Bwana apewe sifa.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
The last verse.
Verse 17. From now on, let no one trouble me, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
After Apostle Paul have confirmed his own work,
Baada ya Mitume Paulo kuthibitisha kazi yake,
now he encouraged himself
sasa anajitia nguvu.
very strong.
Kwa nguvu
He can stand and testify.
anaweza kusimama na kushuhudia.
From now on, let no one trouble me, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus.
Kuanzia sasa hivi mtu asinitabishe, kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Praise King of Kings.
Mfalme falme atukuzwe.
The marks he can confirm that now I am living a life of Jesus.
Alama naweza kuthibitisha ya kwamba sasa naishi maisha ya Kristo.
I don't fear suffering for the Lord.
Siogopi taabu kwa Kristo.
The marks of suffering are in me, can be confirmed.
Amen. Kwa ndani yangu nathibitisha naishi kama mshindi.
So I live as an overcomer. So I can rejoice in my work.
Naweza kuangalia kazi ya mikono.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Tutoke katika uokovu ambapo zimekufa za lana lana, za mikosi mikosi, kila dakika maombi ndogo ndogo, vitu ambapo chafu chafu, tutoke huko.
Let's come out from that kind of place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ambapo tunaenda.
There's a place we're heading to.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Vitu zilikuwa zinakuja kwa Yesu. Nilifundisha wakati wa usiku juzi Friday ya kwamba kiwango ambapo Yesu alikuwa akifanya miujiza, kiwango ambapo Yesu alikuwa akifanya miujiza.
The level of Jesus. His level of performing miracles.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivi sasa hii prayer and fasting, miujiza ndogo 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 ndogo, hizi mambo ndogo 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 hizo maliza. Kuna unabii ndogo ndogo, tabiria watoto wako, tabiria watoto wako. Kuna unabii ndogo ndogo, tabiria watoto wako. Kuna unabii ndogo ndogo, tabiria biashara yako, tabiria afya yako. Kuna vitu ndogo ndogo, tabiria tu. Ukifika mahali hapa sasa, wacha sasa ninyoroshe mkono.
Amen.
Haleluya. Kwa zile vitu ambapo inahitaji high level of anointing.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise Jesus.
Doing what is required to get what is desired
Kutenda kile kinahitajika, kupokea kile kimetamanika.
is accepting the offer of God for salvation, Jesus Christ, to be your personal savior.
Kubali mwito wa Mungu kupatia Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaona mkiokoka, ukunda hii watu wote wataokoka.
Amen.
Mkikubali Yesu, mkikubali Yesu, mkikubali Yesu, ya kale yote itapi.
We accept Jesus Christ. If we accept Jesus, if we accept Christ, amen, the old has passed.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Maombi ambapo leo hii unaenda kuomba mpaka usiku, mwambie tu Mungu, hatua ya kwanza ambapo leo nimechukua, nimekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali wewe Yesu. Pendo la Mwenyezi Mungu, ambapo hata kama bado nilikuwa mlevi, ulikuwa katika dhambi, hakukukataa, alikupenda. Yesu akakufa kwa sababu ya wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona hii kuna vitu zinaweza kuhubiriwa na unafikiria tu ni akili za watu, wakati ambapo sasa huyu Yesu anaitwa kwa mtu ambapo ameamini kwake, ambapo anaamini kwa jina lake, ambapo roho yake na yake imeunganika, ndio utajua kweli iko nguvu, kweli iko nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama saa hii roho yake inazunguka kama hivi sasa, unaona hizo fani zinazunguka. Akiitwa hapa saa hii amependa. Hapa saa hii ibada haiwezi kuisha. Hapa saa hii Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sasa anaweza viti zinaweza kuvunjika hapa mpaka mrudi kwa supermarket kununua vitu zingine, kwa sababu sasa amekaribishwa ili afanye vitu zake ambapo aliahidi kufanyia watu wake. Kuna kazi ambapo huwezi kufanya, inataka Yesu. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuende nyumbani tukubali tutengenezwe na Yesu. Alama za Kristo ionekane katika maisha yetu, ili tuanze kuona uokovu hii kweli it is real. Lakini kukuja tu kama umelenga akili yako ya kwamba mimi nataka hii, mtumishi nataka hii, na uhusiano yako na Mungu haiendi vile maandiko inanena, hapo inatatiza. Nani yuko hapa ambapo leo hii anasema kwamba mimi nimeokoka uokovu wa bandia, uokovu wa mitaa, ninataka kukubali chaguo ya Mungu hii aniokoe siku ya leo? Inua mikono yako juu. Kila mtu simama kwa miguu yako.
Lift your hands high. Stand up on your feet.
Mambo hii haikuingia kwa Nikodema. Alikuwa ajui vile mwanadamu anaweza kuzaliwa mara ya pili. Ilimgharimu kiongozi kwenda wakati wa usiku. Nani ambapo leo hii anataka kutoka kwa uokovu bandia ambapo huwezi kuomba, hauna ushuhuda, ukiwa kwa mitaa umefanana na mitaa, ukiingia kwa supermarket umefanana na supermarket, wakati watu wamefunga kama hii umeshararua avocado na umeshaweka peremende na bolgam na umechakaa, na mtu huko anakudai mama fulani ulichukua kibanda yangu na hujalipa, na ukifika huku na pia umeshaitwa, na huku kwa chief barua pia imekuja, unataka njoo useme vizuri kwa jirani ulisema uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Leo unataka kutoka katika hizi uchafu, inua mikono yako juu.
Lift up your hands high.
Yaani mpaka mzee wa mtaa pia anakujua ya kwamba wewe ni muongo. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana upewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako juu. Wakati ambapo tunataka kuombea mtu ambapo ameamua, kama pia kuna usharati wa mitaa ambapo yani unaangusha tu, ukienda wewe unafika tu unaitwa feri.
Lift up your hands.
Pia unaweza kusema kwamba kuna kitu imebaki ndani yangu inaniangusha. Inua mikono yako juu kwa mambo makubwa na useme hiyo jambo. By a show of hands. Sasa hapa kila mtu anakaa kama malaika. Hapa sasa hakuna mtu ambapo anataka uokovu. Vitu ambapo zinakutatiza, anasema kwamba na yule mtu ambao atanikana mbele ya watu, mimi pia nitamkana mbele ya ufalme huko. Hivi sasa nani anataka kukombolewa? Wakati unanena zile ambapo zimekufunga, wale watu ambao watatoka nayo kuongea, au ndio unawasambazia credit ya bure, wewe umekombolewa. Haleluya. Na watu wako na wivu, una watu wako na uchoyo, ambapo kama mtu anakuja anaweza kuketi kwa sima moto ichomeke, lakini mtu asikule sima yako. Yaani wewe unaitwa kokoto, wewe ni mgumu mpaka ukitaka kutoa sadaka mpaka uende kwa choo kwanza, ujue kwamba umetoa shilingi 20, umeidentify ni shilingi 20 ndio utoe. Inua mikono yako juu ukombolewe. Hizo ni mapepo ambapo zimekufunga, unaishi bila kujua ni nini unafaa kufanya katika ufalme. Inua mikono yako juu, nataka kuomba na huyo mtu. Vuta pumzi. Vuta pumzi. Wewe umeokoka bado unakula mogokana vikali, na Yesu ni Bwana. Mahali unafika unanuka mogokana, unanuka vikali, na umeokoka, Yesu ni Bwana. Inua mikono yako ukombolewe. Inua mikono yako ukombolewe. Yaani huko mitaa umebandikwa majina na huku umeokoka, Yesu ni Bwana. Inua mikono yako leo upokee Yesu. Alisema nilikuja kwenu nikasema niko hapa, niko hapa, na mlinikataa. Leo hii, siku ya leo, yule mzee ambaye anataka kuokoka, mama ambaye anataka kuinua Yesu kwa nyumba yake, mama ambapo ataandika neno la Mungu kwa moyo wake, kwa malango yake, ambapo akiketi chini atafundisha watoto wake neno, atalilia na kuomba. Inua mikono yako juu. Nataka kuomba na wewe. Inua mikono yako juu, nataka kuomba na wewe. Majira kama haya, kama jua iko katikati ya nchi, nione kama kuna mchawi ambapo anaweza kufunga Yesu. Nione kama kuna mchawi ambapo anaweza kufunga usibarikiwe. Nione kama kuna mchawi ambapo anaweza kufunga usipate mtoto. Nione kama kuna mchawi ambaye anaweza kufunga usipate uponyaji. Leo hii ninataka mkono inuliwe. Ninahubiri Yesu wa Nazareth, simba wa kabila wa Yuda.
Inua mikono yako juu kwa jambo ngumu ambapo imefunga boma yenu, au watu ambapo wanakufa kila wakati kama watanyamaza, au watu ambapo wamefungwa bila kupata watoto, bila kupata ndoa, bila kukata kazi, kama watapata kazi. Leo hii inua mikono yako juu. Mama, kuja mbele. Piga hatua hapa. Piga hatua hapa. Shakata ya moruko ribataka. Ramakataka siki. Ni jambo gani ngumu ambapo leo unataka itoke kwa nyumba yako ambapo inakufunga? Mpe microphone, nataka kumwombea hadharani. Mpe microphone. Watu ambapo wanakufa.
Watu ambao wanakufa kila wakati kwa boma letu.
Jameni, kama ni permission ya watu kukufa, mama huyu ameomba permission kwangu, wamezika. Nilikuwa nafikiri watu wameisha. Huyu mama amezika watu. Huyu mama amezika watu. Haleluya.
Amen.
Huyu nataka kumuombea. Huyu mzee. Huyu mzee shida kubwa katika maisha yake, bibi yake alichukua mama yake ambapo amemzalia bibi, akaenda akazika kwa huyu mzee. Kwa huyu mzee, mama yake, mama ya bibi yake alizikwa kwa boma ya huyu mzee. Huyo mama anasumbua. Huyo mama ameletewa waombaji amekataa. Hiyo inatatiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bibi yake aliona amependa mama yake, akae na mama yake hata kama yuko kaburini. Imeleta shida kubwa. Leo utalala, boma yako itasimama. Kuna vitu zingine siwezi kukuambia kama saa yake haijafika. Siwezi kukueleza kama saa yake haijafika. Unaona saa hii ile kitu ambapo inakukula, kama ungekanyaga hapa inanifunuliwa vizuri sana. Mama huyu akikwambia kwamba kuna ugonjwa, mama, it's as if you are late. Come, come, come because of the mercy of God. Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Mama huyu fimbo ya commissioner iko kwake na kofia. Huyu commissioner analiwa na magonjwa mpaka pesa ziishe za insurance yote, ugonjwa iko. Saa ingine usiku kuna kitu inachukua roho yake, anaona anakufa. Mama, leo binti wako atapona. Nilisema ukikuja hapa ninanena. Huyu shentoremikalamosu kuyurubukusaka. Huyu mama shetani kubwa ambapo imefunga yeye ni amebarikiwa. Hata akileta mwanaume kwa nyumba yake, kwa mali yake, bado anapigwa na bado anawachwa. I command every powers of darkness that have been following you today, I separate you. I command power of deliverance. Receive it. Maroho ambapo zimeinuka ya kwamba hutakaa kwa ndoa, ya kwamba hutafanikiwa, ya kwamba hutasimama kwa maisha, ninakutenga nayo, zinatoka sasa, zinatoka sasa, zinatoka sasa, zinatoka sasa, zinatoka sasa, zinatoka sasa, toka haraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninazingira maisha yako na damu ya Yesu. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. You are free in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Sante Yesu. Mama, watu wanakufa tu wanarudi kwa udongo. Inua mikono yako juu. Roho ya mauti, Yesu alishinda. Hakuta mtu ambapo atakufa kama saa ya Mungu ndio haijafika. Ninaomba roho hiyo ya mauti itoke katika maisha yako. Na leo hii unakombolewa na ukombozi wa damu ya Yesu. Ninawachilia nguvu ya Mungu juu yako. I'm releasing The power of God upon your life. I'm releasing fire, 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 fire. Kila misingi ambapo inaua watu kabla wakati wao, toka ndani yake. Kila madhabahu ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa. Maroho ambapo zimekula watu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka haraka, out, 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 fire, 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 in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Shakata ya maroho ambapo zinatoka kaburini kuja kutatiza watoto, kuja kuangamiza boma, leo ninakutenga nayo, ninafunga na kuharibu katika jina la Yesu. Ninawachilia afya, ninawachilia baraka, ninawachilia ulinzi, na ni katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus and
Jina la Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyo Asha kuja hapa. Njoo ufanye ushering hapa. Kuja haraka, njoo ufanye ushering hapa. Njoo hapa ufanye ushering hapa. Njoo hapa ufanye ushering. Receive the fire of the Lord. I touch you the fire of the Lord in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako mwambie Mungu asante kwa nguvu zako na uwezo yako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante Yesu mwana wa Mungu kwa sababu ya kukufa ili tunapoishi tuishi kwa sababu ya.
Thank you for listening. May God's word continue to guide your heart and renew your spirit. For more uplifting messages like this, feel free to check this platform again. Stay blessed.